Ukumbi ni wako, jimwage. Kina mama wana kiu ya kukusikiliza lile ulilokuja nalo. Huyu anakaribishwa na mwenyekiti. Karibu sana.
Lakini pia ziara yangu mwenyekiti wa UWT pamoja na kamati yangu ya utekelezaji, lengo kuu ni kuja kushukuru. Mwaka jana tarehe 24 mwezi wa 9 2022, kwa niaba ya mkutano mkuu wa UWT wilaya ya Ubungo, nami niungane na wenzangu nasema asanteni sana kwa kunipigia kura nyingi za kishindo. Asanteni na washukuru sana. Nawaahidi ushirikiano na kufanya kazi kwa bidii. Japo mliona ni kijana lakini mkaniamini, nami namuomba Mwenyezi Mungu anipe hekima na busara kuongoza jumuiya hii ya wamama wazito kama nyinyi. Si mchezo, lakini Mwenyezi Mungu atanisaidia inshallah. Pongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake kwenye wilaya yetu na Tanzania nzima kwa ujumla. Ameleta fedha nyingi za miradi ya maendeleo ya kimkakati kwenye wilaya yetu. Tumpongeze mwanamke mwenzetu kwa kweli kwa kupigia makofi. Lakini pia nipende kumpongeza Mheshimiwa Diwani wa kata hii Bakari Kimwanga, kaka yangu, unaupiga mwingi, habari zako tunapata halmashauri, hongera sana. Sasa kabla sijaendelea, ningependa nikukabidhi maiki hii kutokana na wanawake wengine kwenye mikutano yako ya nje wanakuwa hawahudhurii. Kwa ufupi sana, najua kaka yangu wewe mwanahabari unaongea sana, utaenda kuongea sana kwenye mkutano wako wa nje. Hapa nataka utupe briefly tu kwenye masuala ya kimkakati, miundombinu, maji, afya, elimu. Toka ukabidhiwe ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025, muda huu ni mambo mangapi yamefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kata?
Kwa ufupi kabisa, kwa muda wa miaka miwili na nusu tangu chama chetu cha Mapinduzi kilipokabidhiwa dhamana ya kuongoza kata hii, tumefanikiwa kwanza kwa sekta ya afya kuhakikisha ya kwamba moja ya ahadi ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kwenda kufanya maboresho ya jengo la afya ya mama na mtoto. Mwaka 2020-2021, Mheshimiwa Hawa yuko hapa, Makurumla hatukuwa sisi kwenye bajeti ya mapato ya ndani au fedha kutoka serikali kuu, lakini kwa hoja, kwa ushirikiano na waheshimiwa madiwani, halmashauri ikaelewa na serikali ya Mama Samia ikaelewa, tukapata milioni 200 za awali. Tumejenga jengo la upasuaji kwa maana ya theater, na sasa jengo la kulaza kina mama kwa maana ya wodi na labor ward yanaendelea, kazi inaendelea. Kwa fedha ya kwanza ambayo tulipata milioni 200 inaendelea kutumika, imeingia nyingine 50, na juzi tena tulikaa kwenye kikao imeingizwa tena fedha nyingine. Ina maana lengo kuhakikisha tunakuwa na kituo cha afya bora na cha mkakati, kwa sababu kata yetu ni kata ya kimkakati na serikali imeiteua kwa sababu imezungukwa na kata jirani. Leo mtu wa Mburahati, Mabibo, Manzese, hasa kwa upande wa Midizini, badala ya kukimbilia Palestina kwa sababu ni kituo cha afya kama ilivyo hospitali yetu sisi, wanahitaji huduma zile zipatikane pale. Kwa kazi hiyo tunaendelea, lakini pia tunaendelea kuongeza ikama ya watumishi hasa kwa madaktari. Tulikuwa wakati sisi tunachaguliwa tulikuta madaktari tulionao kwa maana medical health officers ambao tulikuwa nao pale kituo chetu cha afya, tulikuwa na madaktari watano, lakini sasa mpaka tunavyozungumza tuna madaktari 11 full. Lakini pamoja na hayo bado serikali ya Mama Samia inaendelea kutuongezea uwezo kuajiri wafanyakazi wa mkataba wa kila mwaka kwa upande wa sekta ya afya wakiwemo wauguzi, lakini pia na upande wa uhasibu. Kwa yote yanaendelea. Lakini na kubwa, wakati sisi Chama cha Mapinduzi tunakabidhiwa kile kituo cha uongozi, wakati naingia makusanyo yetu kwa mwezi tulikuwa tunakusanya shilingi 320,000, lakini sasa tuna uwezo kwa mwezi tunafunga na hesabu ya kati ya milioni 1 mpaka milioni 1.5, ambapo sisi kwetu ni success kubwa sana. Na sisi baada ya kuchaguliwa Chama cha Mapinduzi, hatua ya kwanza tulikwenda tukapiga kelele kwa wenzetu wa DMDP, tukapata kilomita 4.5 ambapo tumejenga barabara hiyo kutoka upande njia panda Madoto mpaka upande wa Kwaseyaya. Lakini pia kupitia mradi huo pia tumejenga mtaro mkubwa kwa wakazi wa Mikumi Kisiwani kule Kimamba. Mtaro umejengwa kwa thamani ya milioni 234. Kwa hii ni pamoja na kulipa fidia kwa nyumba tatu ambazo zimeguswa Na huo mfereji. Changamoto kubwa ambayo tulionayo pamoja na mafanikio hayo, hii barabara kubwa ya Midizini ambayo ndiyo kubwa na daladala zinapita. Kwa upande wa mapato ya ndani tulitenga milioni 260, tumejenga kilomita 210. Kwenye mita 210, wakati wenzetu TARURA wanafikiri ku upgrade hiyo barabara, taarifa njema ya kwamba mradi wa DMDP awamu ya tatu sasa unaingia Ubungo, na sisi kwa kata yetu ya Makurumla tutaanza utekelezaji kati ya mwezi wa 11 na 12. Hatua ya kwanza wataalamu wamekushapita. Sasa tunatamani mwaka wa fedha ubadilike, kazi ianze, ambapo tunaamini kukamilika kwa hizi barabara, hasa hii ya Midizini pamoja na ya Makaburini na ile inayoshusha bucha la vioo kupandisha Kimamba. Ni barabara tatu za kimkakati ambazo tumezichagua. Kwa hiyo tunaamini kukamilika kwa hizi barabara, ndugu mwenyekiti, itakuwa kwetu ni msaada mkubwa kwa wananchi wetu. La mwisho, changamoto kubwa wananchi leo ukiwauliza ni nini Makurumla, watakwambia ni mto China. Ndio unaotesa na mwanzo wa Makurumla mpaka mwisho wa Makurumla, na ni mto ambao umegusa mitaa yote sita, lakini pia kupitia DMDP. Awali wenzetu TARURA walipanga kujenga kilomita 4 na mita 800. Juzi mheshimiwa mbunge amekuja ameeleza sehemu ya majadiliano kutoka serikali kuu, wenzetu DMDP wamekubali kuujenga wote mto kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa kukamilika kwa miradi hii itakuwa ni ukombozi kwa wananchi wetu wa Makurumla. Huku wengine kwenye miundombinu ya elimu, nafikiri kwa kadri ya tutakapopata nafasi tutakuwa tunasema, lakini niliona niyaseme haya. Mipande ya mikopo mama maendeleo atakuja kutaja, lakini na mimi narudia pale pale, wasije kusema tunadai fedha. Sisi wakati tunakabidhiwa uongozi, ndugu mwenyekiti wa UWT, tulikuta madeni. Ni afadhali sasa hivi tunajitahidi kwamba tuyaweke kwa uwazi. Sasa sisi tunahitaji kwa kuanzia tangu mwaka 2020 mpaka sasa tumenufaika kiasi gani, marejesho kiasi gani, lakini na changamoto kubwa ya mifumo ya kielektroniki, kina mama wengi hawawezi. Sasa ni jukumu lake, kwa sababu umeambatana naye hapa, namna gani atasaidia hawa kina mama, aje ayaseme hapa. Akienda Rome, kwa sababu mimi ni diwani wako wa Chama cha Mapinduzi na yeye ni mtumishi wa halmashauri, nitaomba nafasi hapa hapa ili kuanza na mimi kuanza kumweka sawa. Nikiona sielewi tutadili na mkuu wa idara. Na kushukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Niaba ya mkuu wa idara, yeye yupo hapa kwa niaba, kwa hiyo atatuambia, kwa sababu mikopo hii imeanza kutolewa 2017 18 17 tokea tulivyogawiwa kwa wilaya yetu ya Ubungo. Tutataka kusema general mikopo iliyotolewa, lakini hapa atanisomea vikundi vilivyopewa mikopo kuanzia 2020 kuja 2023 Aprili 13 Mheshimiwa Rais alivyoisitisha kutokana na changamoto mbalimbali zinazoendelea, ili iende ikaboreshwe, ikirudi utaratibu mzuri utatumika ili vikundi vingi na wanawake wengi waweze kunufaika kwa mikopo hii. Lakini haijasitisha kuendelea kulipa. Wale wenye vikundi mliokopa mna control number, mnatakiwa muendelee kulipa ili mikopo itakaporejea tupate utaratibu mzuri. Atakuja hapa kutuelezea jinsi ya kujiunga kwenye vikundi, atatusomea na mikopo iliyotolewa, kiasi kilicholipwa na madeni yaliyokuwa. Asante. Lakini pia ndugu zangu, tunaelekea kwenye uchaguzi. Ni wajibu wetu kama wanawake kuhimizana na kushirikiana. Chama cha Mapinduzi kinategemea jeshi hili. Tunajua UWT ni jeshi kubwa. Uongo kweli? 60% ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi unategemea wanawake. Kwa hiyo tuhimizane, twende tukasisitize na kushinikiza wananchi wengi wajiunge na Chama cha Mapinduzi, lakini wale waliokuwa upinzani waje Chama cha Mapinduzi, ndio chenye ilani inayotekelezeka. Lakini pia tukawahimize wamama wetu, wanawake wenzetu wajiunge na jumuiya hii yenye lengo kubwa la kukomboa mwanamke kisiasa. Basi baada ya kusema hayo, nimkaribishe dada Hepi kwa niaba ya afisa idara ya mikopo uje utuelezee situation ilivyo kwenye kata hii, mikopo, marejesho, maanake kuna baadhi ya wanakikundi wapo hapa.
Kina mama oye, mikopo oye! Basi hapa ndio sekta muhimu ya mikopo, tusikilize kwa umakini eh? Nawapenda sana wamama Makurumla na washukuru kwa kuniamini mimi pamoja na kamati yangu ya utekelezaji. Tuko pamoja na nyinyi, sio mwanzo, tutakuja mara kwa mara. Nitaomba ushirikiano tu na upendo. Rafiki wa mwanamke ni nani?
Mwanamke mwenzie.
Tupendane. Ukimpenda mtu utamhurumia,
Naam.
utamwonea huruma, utamshirikisha mambo yako.
Tamjali.
Yaani tutapambana, hata tukipata mwanamke mwenzetu anakwenda kwenye jambo lake, tutashirikiana naye na kuhakikisha anafanikiwa.
Utamwambia ukweli anapokosea.
Sisi
Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Makurumla ina jumla ya vikundi vya wanawake vikundi 46 vilivyokopeshwa jumla ya shilingi milioni 172,200,000 na zimerejeshwa milioni 53,664,358. Bado wanadaiwa milioni 118,585,000. Vilivyopata mkopo wa wanawake mwezi Juni 20, kata ya Makurumla, mtaa wa Kimamba, jina la kikundi Nyota Njema, kilipewa milioni 5, kimeweza kurejesha 760,000 mpaka sasa. Moja tu mwaka huo. Mwaka 2021 mwezi Agasti, vikundi vya wanawake vilivyokopeshwa mkopo kata ya Makurumla mtaa wa Kilimahewa, kikundi cha Tujijenge kilipewa milioni 6, kimeweza kurejesha 320,000 mpaka sasa. Kata ya Makurumla mtaa wa Kilimahewa tena, kikundi kinaitwa Ushirika Grupu Manzese kilipewa milioni 5, kimeweza kurejesha milioni 1,771,500.
300,000.
Kinaitwa Ushirika Grupu Manzese, mtaa wa Kilimahewa.
Ushirika Group.
Kata ya Makurumla mtaa wa Kimamba, kikundi kinaitwa Makurumla Vikoba Group kilipewa milioni 10, kimerejesha 500,000. Hizo ndio vikundi vya shughuli ya kikundi, mude shughuli ya kikundi ndio mtengeneze katiba. Mkishakuwa na katiba, mnampelekea afisa maendeleo ya jamii, atawasaidia jinsi ya kujisajili kwenye mfumo. Maana sasa hivi kuna laptop kila kata, laptop iko pale ofisini kwake,
Makurumla sasa inarudi katika mstari wake ule Makurumla tunaijua sisi. Na hii ndio kauli mbiu yangu kila kukicha, kuhakikisha kwamba Makurumla iwe ya umoja, upendo, mshikamano. Leo hapa tumeona viongozi ambao tulikuwa katika heka heka za pilika pilika za chaguzi. Wengine na imani kwenye makata mengine huko hamkuwaona na wamealikwa lakini wamesusia. Lakini leo hapa namuona dadangu Mkele, shemeji yangu niliopewa usia, ndugu yangu Mayunga namuona. Vita za Zanura na Mkele si mnaikumbuka nyie? Mkele akibanduka Zanura kaingia, akitoka Rehema Hussein kaingia Mariam Wapi. Ilikuwa heka heka. Lakini leo wote tumekuja katika hii ziara ya mwenyekiti. Mimi nina imani mwenyekiti, ziara yako hii ina baraka kubwa, na Mwenyezi Mungu aibariki baraka hii na aibariki kata yetu ya Makurumla, ili mimi mwenyekiti wenu sasa niweze kupata wepesi wa kuiongoza hii kata. Na 2024 na 2025 nataka tuende Makurumla tulikuwa tumeshikamana. Yule atakayepatikana na nyie kwenye kura za maoni, basi kwenye serikali huku mimi niwe nalala usingizi, nisifikirie huyu sasa kaingia kwenye serikali, mimi nitamnadi vipi huyu? Lakini mimi nakuta viti tayari na wapiga kura washakuwa tayari. Hii ndio Makurumla Mheshimiwa Mwenyekiti tunaohitaji na ndio tunaoiona, na hata Ubungo inataka Makurumla ya hivyo. Tulipewa majina sisi Chechnia, sijui kanda maalumu, Ukraine, yani majina ambayo yale mabaya mabaya ambayo hatakiwi kupewa mtoto ndio tulikuwa tunapewa sie Makurumla. Lakini sasa mwenyekiti, leo unaweza ukaita Makurumla ni Swiss, ambaye haina jeshi, haina ulinzi. Kila mtu anaingia pale ni mlinzi, ndio Makurumla yetu.
Niwashukuru sana dadangu Rehema Huseni, shemeji yangu niliopewa usia Mkele. Kanikataza katika vitu vyote, marehemu amenikataza kumuoa shemeji yangu. Maana nilipokuwa naongea ongea naye pale nikajua ataniambia bwana mimi naondoka na kuachia, lakini akanihusia chonde. Unasikia? Kwa hiyo nakukumbusha naye. Lakini tumefurahi zaidi kumkuta katibu wetu mstaafu dadangu Salama akiwa anatusubiri na tumekaa naye na amesalimia. Hii imenipa faraja sana, na naomba mshikamano huu uendelee katika kata yetu. Pale tunapoalikana na tunapopewa taarifa, basi tushiriki wote wana Makurumla, kwa sababu tunapoambiwa wanachama wote ni wanachama sisi. Tunavyopishana tu vyeo, mimi mwenyekiti, wengine wanachama, mwingine katibu, mwingine mjumbe. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Wa elimu, mwanamke usimame, kwa baba au jibebe, maisha usongeshe, taifa.